We wadau, ogopeni bwana za wenyewe. Nawaambia kila siku, ogopeni bwana za watu, msikii. Hey, nani ameona vile venye Mary Clare amechomwa na acid na bwana ya wenyewe anajiita Paul Opio? Hey, nani ameona hizo video za huyo msichana? Msichana ameungua, ameungua kama nyama, yaani nyama inamwagika hivi. Guys, ogopeni bwana za wenyewe. Ogopeni vitu za bure. Ogopeni kusomeshwa. Ogopeni guys. Hey, tafadhali hata ufanye kazi ya nyumba upate pesa yako ya halali kuliko uende utegemee bwana ya wenyewe. Afadhali uende uoshe watu viatu, uende uoshe watu viazi tao wakupe 50-20 kuliko kuenda kutegemea bwana ya mtu anakulipia school fees, mwisho arudi akuchome kuharibu sura. Guys, ogopeni pesa za bure. Ogopeni vitu za bure. Hey, we thank you for the love and support. I love and appreciate all of you. New subscribers, feel appreciated here at VIVY FILES Udaku. And my returning subscribers, you guys, I love and appreciate the support. Jumping into the story. Haraka haraka tukisonga mbele kabla madam aniite. Guys, hii story ya huyu msichana anajiita Mary Clare. Mary Clare na chali yake huyu Paul Opio. Opio amekuwa boyfriend yake na due to school fees money, yani kukosa pesa kwa shule, kukosa pesa ya kusomeshwa na wazazi wake. Msichana akafoli, akajipata kwa mikono ya nani? Ya Paul Opio. Paul Opio was married with kids. Hey. Paul Opio was married with kids. Si ati mtoto mmoja, si watoto wawili, watoto watatu. Bibi yake akaangukia mikono ya nani? Unajua hizo wanaume ni hizi maside chick. Akapatana na msichana alikuwa bado shule, bado mama yake ana struggle na school fees. Akamwambia sawa, nitakulipia school fees and everything. Msichana akasema sawa. Paul pia akachukua msichana kama mtoto wake, kama boyfriend yake, bwana yake, ndugu yake mkubwa and everything. Akaanza kumlipia school fees, promising nitakulipia school fees ukimaliza kusoma I'll marry you girl. Akamaliza shule, akaenda mpaka shule university. Msichana ameenda university, kijana amemlipia yote pesa ya university miaka 10. Inasemekana amemlipia school fees for 10 good years. Amemaliza form 4, akaenda akasoma tena hii shule nyingine ya university KU. Amemaliza vizuri university yake. After kumaliza university, hata hajapata job, ameshaanza kupatana na wanaume wengine. Akaona mwanaume, na ukumbuke huyu msichana ni gospel singer wa SDA Church. Sisemi mtu hivi hivi wa kuokota kaka mimi wa kuuza maembe nikisonga. Sisemi mtu wa kuongeongea hapa kwa mitandao kama mimi. Nasema msichana wa kanisa SDA Church, mtu mwenye anaimba, muimbi, nyimbo za kupeleka watu mbinguni, si nyimbo hivi hivi za kuruka ruka, nyimbo za kupeleka watu heaven. Ndio mtu ninaongelea. Sasa huyu msichana amepatika, huyu msichana akaambia mwanaume wake, mimi sitaki kuoleka na wewe, mimi nimepata mwanaume mwingine mwenye atanitosha, mwenye atanioa, niishi na yeye. Hey, kijana akachemuka. Akasema ni sawa. Mimi nimewaste miaka zangu 10, nimewaste, bibi yangu ameniacha. Na inasemekana huyu msichana akidate na huyo Opio, alikuwa anapigia paka bibi Opio simu anamtukana. Bibi Opio akafika mahali akaona it's too much, akatoroka Opio. Na ukumbuke Opio pia ni mtu mwenye ameokoka, pia anaimbaga nyimbo za kwenda heaven pale kwa line mbele wakiwa na nani na huyu. Hey guys, it's getting hot. It is very hot. Si kichoko hey, this is very hot and a serious thing guys. Hey. After that, Opio akafeel vibaya. Umeniambia hivyo, ulifanya mpaka bibi yangu akaenda, kila kitu yangu ikapotea, nime waste time yangu. Na ukumbuke huyo Opio ni mtu ni tajiri, anafanya kazi kwa sijui S, inaitwa NYS. NYS, anafanya kazi kwa NYS. Sasa Opio ni mtu ako na pesa zake, mtu anajielewa, ni mtu tajiri na ni mjaka. Sasa Opio akaanza kufanya kitu ya kuwinda huyu msichana, na huyu msichana hakuwa anajua anawindwa. After kusema tu mimi sitaki mambo yako, Opio akamwambia ni sawa nini nini. Sasa unajua kufeel vibaya and everything. Opio kumbe akatafuta kijana mwingine, akampea 10,000. Akamwambia nataka unichomee huyo msichana na acid. Opio akanunua acid. Hey!
My darlings, ogopeni wanaume wa wenyewe. Ogopeni vitu za msaada. Hey, ogopeni, ogopeni guys. Heri ufanyie watu kazi ya nyumba upate pesa yako hata kama ni 100 ya amani kuliko pesa za watu za bure. Kijana akafanya mawindo ya hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Akapata huyu msichana Mary Clare akitoka biashara zake makanisani, akitoka kanisa zake zile za hapa kawaida kwa msituni mwendo wa saa 12 jioni. Huyo mtu mwenye alikuwa amekombolewa alikuwa amepanda kwa pikipiki na huyo pia alikuwa amejificha kwa msituni na alijua ndio masaa ya nani yule. Akampigia simu akamuuliza, uko wapi babe? Niko kwa barabara natoka kanisani, ina few nitakuwa nimefika wapi nyumbani. Sasa hiyo barabara huko kwao ni msituni msituni kiasi. I'm telling you guys, huyo jamaa alijitayarisha na acid, akachukua msichana, akamwagia msichana kuanzia kwa kichwa, akiteremka venye alikuwa amepatiwa instruction, akapewa 10,000 zake. Na akamwaga hiyo petroli vizuri, ni acid, not petrol, acid. Akamwaga acid kwa msichana wenyewe kuanzia kwa uso akiteremuka mwili mzima. Akachoma msichana watu sura. Opio akamwambia kama umenikataa mimi ninakuchoma na akaenda. Na kilifanya akajua ni Opio alikuwa hapo. Opio alionekana akipandia pikipiki na Opio akaonekana akibeba huyo mwenye alikuwa amemtuma nyuma, akakalia nyuma ya pikipiki. Opio akakaa katikati ya mtu wa pikipiki na wakaenda. After kwambia huyu msichana hivi huyo mbele hapo mbele tu, juu unajua sasa unajua ni kiwanja kenye hakunanga watu. Ni pale pa giza giza. Unajua huko mashamba kuna venye kuna kuanga huko Kibeni, huko Kibera huko. Inasemekana huko Kibera huko. Kuna place kuna mama tu viwanja viwanja na hakunanga watu. Sasa ninawaambia ogopeni pesa za wenyewe. Ogopeni sana. Mpaka saizi kesi imefanya mpaka Mike Sonko ameingilia. Mike Sonko ameingilia kwa kesi. Nimeona leo kima video pale hivyo mpaka huyo mwanaume ameshikwa leo venye tunaongea leo leo leo, na ametrackiwa tena same same msichana ameambia ndugu yake, ambie Opio nataka kuongea naye akuje kwa hospitali nione ni kama nimefika mwisho. Kumbe msichana ameambiwa instruction na brother yake huyu jamaa ashikwe akuje hata kugharamikia pesa, yuana hata pesa ya medical ya kumlipia hospitali. My darlings, ninawaambia tena kwa mara nyingine ya mwisho, ogopeni pesa za wanaume. Ule anapenda pesa ya wanaume, ogopa pesa ya mwanaume kama mwenye unaogopa bomb ama mwenye unaogopa ukimwi. Ogopa pesa ya, especially mwanaume mwenye ameoa. Ukisikia ameoa, enda bila kuangalia nyuma, kimbia mbio. Ukisikia mwanaume anataka kukufanyia kitu, usifanyiwe juu atakuja kukufanyia huku nyuma, atakuja kukupiga hata siku nyingine hata akuue. Juu ya kukufanyia area akutusi saa hiyo aende juu hajakufanyia kitu, na hapo kuna right ya kwenda kumshtaki. Sasa hata sasa ukimshtaki na amesha kuharibu sura, inakusaidia na nini? Guys, ogopeni. Don't forget to like, give me your opinion in the comment section, and pesa wanaume iogopwe. Mind your business. Achana na wanaume.